Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Mabadiliko yoyote ambayo utawala haramu wa Israeli unapanga kutekeleza katika hali ya miongo kadhaa iliyopita katika ukuta wa eneo lote msikiti wa Al-Aqsa mjini Quds, Jerusalem, yanaweza kuzuia vita vya kidini katika eneo hilo. Onyo hilo limetolewa na idara ya wakfu ya Kiislamu inayosimamia msikiti wa Al-Aqsa na maeneo matakatifu ya Waislamu mjini Quds. Indhari hiyo imekuja baada ya mito ya hivi majuzi ya vikundi vya Kiyahudi vyenye itikadi kali kuingia katika mmoja kati ya maeneo ya msikiti wa Al-Aqsa na kufanya ibada ya Kiyahudi hapo kuanzia Jumapili. Makundi ya Kiyahudi na Kizayuni yenye itikadi kali yanataka kugeuza eneo la msikiti wa Al-Aqsa ambalo liko karibu na lango la dhahabu kuwa hekalu ya Kiyahudi, ikiwa ni hatua ya kuyahudisha msikiti wa Al-Aqsa katika hali ambayo msikiti huo wote ni wa Uislamu na haiwezekani kugawa. Idara ya wakfu ya Kiislamu inayosimamia msikiti wa Al-Aqsa imeuonya utawala wa Kizayuni na Israeli usithubutu kuruhusu jumuiya ya Kiyahudi yenye itikadi kali kuingia katika eneo hilo la tatu kwa utakatifu katika Uislamu, kwani kufanya hivyo ni sawa na kuzusha na kuchochea mzozo. Idara hiyo imesema mito hiyo ya mashirika yenye itikadi kali italiingiza eneo hilo katika vita vya kidini vyenye matokeo ya kutisha ambayo Israeli itabeba dhima yake, na kusisitiza kwamba watu wa Quds, Palestina na Waislamu wote hawatasita kuulinda msikiti wao. Utawala wa Kizayuni na Mayahudi wenye kufurutu mipaka huamini kuwa msikiti wa Al-Aqsa ni miliki yao, na hivyo kipaumbele cha kuingia katika msikiti huo mtakatifu kinapaswa kupewa Mayahudi. Na kutokana na itikadi hiyo potofu ndio kunatengenezwa njama ya Kiyahudi ya kuyahudisha msikiti wa Al-Aqsa na kupotosha historia sambamba na kupuuza haki ya Palestina. Ili kuweka mambo wazi, mwaka 2016 shirika la elimu ya sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa lilipasisha azimio na kusema Mayahudi hawahusiki kivyovyote vile na maeneo matakatifu ya Quds, ikiwemo msikiti wa Al-Aqsa. Azimio hilo la UN lilisema wazi kuwa maeneo hayo matakatifu ni ya Waislamu. Aidha, kamati ya 4 ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo Novemba 2022 lilipasisha azimio ambalo liliungwa mkono na nchi 139 na kutangaza kuwa msikiti wa Al-Aqsa una utambulisho kamili wa Kiislamu na hauna uhusiano wowote na Mayahudi. Utawala wa Kizayuni wa Israeli umekuwa ukipuuza nyaraka za kihistoria na maazimio ya Umoja wa Mataifa kuhusu ukweli kuwa msikiti huo wa Al-Aqsa ni miliki ya Waislamu. Upuuzaji huo ndio chanzo cha Israeli kuendeleza sera zake za kutumia mabavu na ukatili dhidi ya Wapalestina ili kuwazuia kuingia katika msikiti wa Al-Aqsa. Mtazamaji, usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Langu jina mimi ni Hudi Hudi.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3.
Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.